Matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu sana, ni jukumu langu siku zote na kuambia kuhakikisha haupitwi na story zote kali. Ni kuhakikishie tu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zote, subscribe, lakini pia turn on notification. Tukiposti basi unaarifiwa ya kwamba tumepandisha story mpya. Story kubwa tunafahamu ya kwamba Esma na Harmonize wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na imepelekea ugomvi kati ya Esma pamoja na kaka yake Diamond, lakini Esma yeye anadai ya kwamba anafanya yote hayo kama kuingia studio, lakini pia kuzungumza na Harmonize, kumsapoti tu ni kama mshikaji na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaendelea. Sasa bana, Esma kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare moja kati ya picha zake mpya ambazo amepiga akiwa amependeza na kuandika caption ambayo imezua utata. Harmonize anasema yupo single pia. Hata ukipita kwenye biography yake ya Harmonize utakutana na kitu ameandika pale kwamba yupo single, yani yeye ni single boy. Sasa hiki kitu ambacho amekiandika Esma kupitia akaunti yake ya Instagram kimewafanya mashabiki fans wa Harmonize waliakti vibaya mno. Esma ameandika kama jinsi ambavyo unaona hapa ya kwamba hivi kwa hizi mvua zinazonyesha mfululizo na kibaridi hichi, mnahisi kweli usingo utatoboa kweli? Ujasiri huo mnautolea wapi wenzetu? Akaweka hapa kaimoji kale kakufunga mdomo. Anahoji kwamba kwa hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha mfululizo, kibaridi ambacho kinapiga, mnahisi kweli usingo utatoboa? Na Harmonize amekuwa anajiita, anasema ya kwamba yupo single. Kwa hiyo Esma anahoji kwamba na hiki kibaridi ambacho kinapiga, je, huo usingo kweli mtu anaweza akatoboa? Anasema watuambie ya kwamba huo ujasiri huwa wanaotolea wapi, au sio? Sasa kwenye komenti mashabiki fans wa Harmonize wameweza kuachia komenti nyingi sana, lakini Mama Dangote ka komenti tu hapa kopa kopa, na huyu mwingine yeye anasema ya kwamba hauwezi toboa abadan asilani, cha msingi seleleka hata kwenye mahusiano ya mtu itajulikana huko huko mbele kwa mbele. Huyu mwingine anasema hili swali itakuwa unamuuliza Makonde. Huyu mwingine anasema kwamba hali za mbavu zenu hapo mnazijua wenyewe, hapo kamlenga moja kwa moja Konde Boy. Huyu mwingine anasema si ndio maana ulienda kwa Harmonize usiku wa manane, ungewezaje kukaa na baridi mwaya? Unakumbuka story ya kwamba Esma alitoka usiku wa manane wakaenda studio kurekodi na Harmonize kwenye ngoma ya DJ7 ambayo inaitwa Say Yes. Huyu hapa anasema Esma Konde. Huyu mwingine anasema swali gani hilo Esma, au ndo kuna mtoto wa mtu anakuacha ukiwa na baridi? Huyu mwingine anasema kwamba najua unasikiliza Single Again ya Harmonize ndio maana unaongea mambo ya usingo, unamfikiria au sio? Huyu mwingine anasema Mrs. Konde Kongo pia tunakukubali. Huyu mwingine anasema shem kama shem, ila Konde anajua kunyeshea palaini. Huyu mwingine anasema ya kwamba wifi kama wifi, rudi kwa Konde utakufa. Huyu mwingine anasema kwamba kukupenda tu ndio ninachojua dada Esma, na nimekupenda zaidi baada ya kujua unatoka na Makonde, maana Makonde ninampenda mno, hii ni kapo bora kwangu. Huyu mwingine anasema mke wa Konde, harusi tunayo mwaka huu. Kwa hiyo comment ni nyingi sana baada ya Esma kushare na fans ya kwamba watu ambao wanasema wapo single wanatoboa vipi na kibaridi hiki na mvua hizi zinanyesha, basi wampe mbinu wao wanawezaje kutoboa. Lakini pia wengi wanakuambia moja kwa moja anamlenga Harmonize ambaye ni mshikaji wake. Inafahamika kwamba wananyanduana, ni mpenzi wake, wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na Harmonize bado anadai ya kwamba yupo single. Kama unakumbuka juzi hapa Harmonize akiwa na perform, alikuwa yupo nje ya Tanzania akiwa na perform kwenye stage, wakati anaimba ngoma ya Single Again alipanda na mdori mkubwa kabisa, yani ndo kama demu wake, au sio? Tuachia maoni yako bwana, lakini nikusitu kwa story nyingine nyingi, udambu udambu wa kutosha. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.